Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mafanikio yapo kwenye mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mbegu. Kama huna mbegu utavuna nini? Hata kama ukiombewa, mchungaji akuombea kutoka asubuhi mpaka jioni, anakuombea wewe ufanikiwe. Kama huna mambo yafuatayo, usitegemee kuwa na mafanikio.
Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Somo letu leo litakuwa lina kichwa cha habari kinachosema kuishi maisha yenye mbegu. Kuishi maisha yenye mbegu. Amen. Ili mtu afanikiwe kwenye maisha yake hana budi kuzingatia kanuni za mbegu. Kwa hiyo mbegu ni mafanikio katika maisha yetu, ni mafanikio katika maisha yako, ni mafanikio katika maisha yangu. Na ziko funguo za kupata hayo mafanikio. Unajua kwa nini tunakimbizana? Wengi tunakimbia huku na huku kutafuta mafanikio. Kwenye mafuta tumeteleza, tunatafuta mafanikio. Mafuta tumeyanywa, tunatafuta mafanikio. Chumvi tumekula kwa kutafuta mafanikio. Lakini ndugu mpendwa, nikwambie mafanikio hayaji kwa njia hiyo. Mafanikio yapo kwenye mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mbegu. Kama huna mbegu utavuna nini? Hata kama ukiombewa, mchungaji akuombea kutoka asubuhi mpaka jioni, anakuombea wewe ufanikiwe. Kama huna mambo yafuatayo, usitegemee kuwa na mafanikio. Kwanza, huo ni utangulizi, sijaingia kwenye somo.
Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa hiyo Mungu anazo mbegu. Mbegu namba moja ni zaka au fungu la kumi na sadaka. Kipengele hiki wengi kinatukwamisha. Hata mimi mwenyewe ninayeongea hapa kiliwahi kunikwamisha. Kwa hiyo nikiongea hapa naongea uhalisia ambacho kitu nimekipitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaka ni mfereji wa baraka. Ukiangalia, ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 25, neno la Mungu linasema hivi: mtu mmoja akimkosa mwenzake Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana ni nani atakayemtetea? Ndio kama nilivyosema, ukimwibia mtu unaweza mkamalizana, lakini swali liko hapa, mtu akimkosa Bwana ni nani atakayemtetea? Kwenye hiyo ipo ni maandiko, Samueli wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 25. Hakuna wa kumtetea. Kama umemwibia Mungu, hakuna wa kumtetea. Ni nani anayetupa uzima tukatembea namna hii? Na leo tuko mahali hapa, kuna watu wamelala, wanakoroma, wengine wako ICU, hawana matumaini, hawajui yuko juu nje jua linawakaje, wala hawaelewi duniani kinaendelea nini, wanakoroma tu. Mimi na wewe wiki nzima, Jumapili mpaka Jumapili tunakuja hapa, yaani tunaenda kimazoea, kikawaida. Hivi tunapotoaga sadaka zetu tunatafakari, huwa tunatafakari, tunamjua tunayemtolea, tunaisemea hiyo sadaka yetu kwamba Mungu nakushukuru, umenilinda, umeniponya, Umenipa kula, umelinda watoto wangu, hebu leo nikakushukuru.
Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kula kitakatifu cha Bwana. Hivi kweli we ule vitakatifu vya Bwana? Jamani, kuna kupona hapo? Kama ni wahitaji, tutakuwa wahitaji kweli kweli. Yaani kutokutoa zaka pia ni kuziba baraka zako, kuziba mahitaji yako. Hapo naomba tusome. Kisoma ni kitu ambacho kila mara tunasoma. Mimi ndio nilipofunguka hapa. Siku hiyo nikasoma hapa, nikatafakari, nikaita wezi hao. Nilikuwa nakimbia kwenda kushuhudia watu wanapopiga mawe, kumbe na mimi nilistahili kupigwa mawe. Si tunakimbilia jamani wanapopiga wezi, lakini unamwibia Mungu, nani atakutetea? Yaani nani atakutetea ukimwibia Mungu? Hebu naomba tusome hiyo Malaki 3 mstari wa 10.
Malaki 3 mstari wa 10, Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Hapo hapo. Hapo kwanza. Leteni zaka kamili. Unaona kuna kitu kamili. Leteni zaka kamili ili kiwe chakula nyumbani mwangu. Tulete zaka iliyo kamili. Tusilete zaka isiyokamilika. Mungu amekubariki. Umepata 200,000. Sasa unaona hii 200,000, yaani nitoe 20,000, mbona nina haya haya na haya na hiki, nitapeleka 16,000, sipeleke 20,000. Hiyo 4,000 itanisaidia kwa mambo mengine. Hiyo ni zaka kamili. Hiyo umepeleka kilema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno linatuambia leteni zaka kamili. Tuendelee.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Hapo hapo anasema leteni zaka kamili, muone, mnijaribu kwa hilo. Yaani Mungu huwa hajaribiwi, lakini kwa hilo ameturuhusu tumjaribu.
Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Tunavyopewa sio vyetu, Mungu anatupa ni vyake. Kwa hiyo tunahitaji kuwabariki watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana vitu ndani ya majumba, mchele mpaka unatoa funza. Hivi hujamwona mwenzio wa kumgawia? Yaani ameweka vitunguu, nyanya mpaka vinaoza, anaenda kumwaga. Hujaona mtu wa kumgawia? Hujaona mtu wa kumgawia? Hujaona mhitaji? Watu wana shida, wanahitaji msaada. Tena ni agizo la Mungu, anasema zaidi ya hii jamii ya waaminio. Wewe umewahi kutafita hata kuona hivi mwenzangu yule, mbona kila siku namuona akiingia nguo ni ile ile? Hivi mwenzangu yule akiingia, mbona kiatu ni kile kile? Umewahi au tunakuja tu tunakaa na kuamka na kuondoka? Yaani tukija hapa kuna fursa nyingi ambazo Mungu anataka tuzifanye ili aweze kupitisha baraka. Tunapoangalia hizi madhabahu ni watu wamejitoa. Tunapoangalia huko madhabahuni kunapendeza, ni watu wamejitoa. Tunapoangalia madhabahu hii mpya nzuri inang'aa inapendeza, ni mtu amejitoa. Si kwamba anavyo vingi, wanatushinda hata Waswahili wanasema kutoa ni moyo, usifikiri ni utajiri. Si ni methali za mitaani hizo. Kwa hiyo wamejua ni moyo. Tumuombe Mungu sana atupe moyo Kutoa, tuwasaidie wenzetu. Siku hizi tumekuwa wachoyo kupindukia, hata kukaribishana tu kwamba karibu nyumbani haipo. Mtu ameandaa huko mapilao, ameandaa nini, anaenda kula mwenyewe na familia yake, anayobaki anaenda kumwaga. Kuna watu walimwaga. Kwani wewe kumwaga pilau Jumatatu yako hukumwaga? Kuna nani mwenzio hata ulitafakari kusema hivi, mimi mwenzenu ile siku ya Pasaka, kweli niseme tu kweli mbele za Mungu, kuna watoto waliniletea kitu wakaniambia, mama, Pasaka njema. Nikakaa nikamuuliza, hivi Mungu, mimi hapa tayari nina kila kitu. Wakaniambia, mama, nunua kuku, nunua hivi, nunua hiki. Nikasema kwanza kwa baba zangu watumishi wa Mungu lazima nile nao pamoja. Nikamwambia haya, hiki kwa mchungaji, hiki kwa mchungaji msaidizi, peleka, nataka nishiriki nao Pasaka. Kwa hiyo nakifundisha kitu ambacho nakiishi, sifundishi nadharia. Kukaa nikatafakari, nikasema hivi tutakuwa ibadani, wengine tutasifu, tunarukaruka, lakini kuna mtu anarukaruka anawaza hivi, nikitoka hapa naenda kula nini? Mashemasi mpo? Mashemasi mpo? Ndio kazi yenu ya kuwajua watu wenu, mjue maisha yao wanayoishi na wana uhitaji gani, wana shida gani. Nikajua nikidodosa kwa mashemasi nitapata tu watu. Nikadodosa kwa mashemasi. Naomba wewe unayemuona sikukuu hii, yani yupo hata hajui hata atafanya nini, naomba unisaidie. Shemasi moja akasema, jana nimetembelea nyumba fulani fulani fulani, nimewakuta hali mbaya, hawajiwezi. Nikamwambia njoo. Kile kile nikagawa, mpelekee huyo, mpelekee huyo. Nilikuwa na uwezo wa watu wawili. Eneo kutokana na muda wetu tayari umefika, naomba tuishie hapo. Tusimame. Naomba praise kwa dakika chache tu.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.